Usome sikilize.
Kitabu cha Mwanzo sura 2 inakuja ikisema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
2:1 inasema nini? Ndiyo.
Na siku ya Sabato Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Bwana Yesu akubariki sana.
Amena.
Roho Mtakatifu, maandiko yanatuambia hapo awali Mungu alipoumba mbingu na dunia, giza lilikuwa vilindini na roho ya Mungu alitulia juu ya maji, na huyo roho ya Mungu anasema akaumba vitu vyote kwa siku sita, ya saba akafanya nini?
Akastarehe.
Ndani ya saba mna siri kubwa ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya saba mna kujaa kwa Mungu. Samsoni alikuwa na nywele saba. Wamezunguka Yeriko mara ngapi?
Mara saba.
Zekaria anasema aliona ya kwamba kuna taa zimewaka lakini zinapita katika kio ngapi? Saba. Na Mungu ana macho ngapi?
Saba.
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 Ndani ya ufunulivu wa Roho Mtakatifu, andiko hutuambia wazi ya kwamba ndani ya saba sabato imepatikana, na ndani ya saba mnakujaa kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu aliyefunua hayo ni Roho aliyetulia juu ya nini?
Ya maji.
Juu ya nini?
Ya maji.
Roho aliyetulia juu ya maji ndiye aliumba vitu vyote, yaani Mungu. Huyo Roho ndiye alivaa mwili akaonekana na wamitume. Huyo Roho tena ndiye aliweza shuka, na huyo Roho ndiye ameonyesha mwanzo ya vitu vyote, ili Waisraeli watambue ya kwamba Sabato ndani ya saba muna saba ya Mungu, na ndani ya saba muna utimilifu ya nani?
Ya Mungu.
Mungu anasema wazi ndani ya saba ni sharti tuishike, na ndani ya saba kuishika hatuishike hivi. Napenda tuongee habari za Roho Mtakatifu. Watu wengi wanapotembea kiroho wanaacha kimwili, lakini Biblia inasema ndani ya kitabu cha Warumi kama kuna roho na pia kuna mwili.
Ndio.
Wakorintho wanasema mwili ndio inatangulia na roho baadaye. Haleluya!
Amen.
Maana hauwezi ingia kiroho bila kuwa na mwili, maana mwili ni maskani ya roho, na watu wengi wanaingia kiroho wanabomoa mwili, na wengine wanaomba kiroho wanatoka kimwili.
Na hauna mwili.
Hiyo ni makosa kabambe.
Ni makosa.
Inaomba uelewe ya kwamba roho hawezi kuwa kwenye mwili haipo.
Ndio.
Maandiko yanasema ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu, maana Mungu anakaa ndani mwetu, maanake sisi ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunapotembea kiroho, mafundisho ya roho inatufunza ya kwamba tuelewe kwanza mwili na tuelewe roho, maana ni vitu mbili lakini vinaishi fasi moja. Haleluya!
Amen.
Ndiyo maana ndani ya sabato hii ambayo tunaianza, ili tuende tuangalie hatua ya pili na ya tatu, tukakwenda kwenye mwisho uelewe vizuri. Roho Mtakatifu ndiye alifundisha watu waelewe maana ya sabato, na Roho Mtakatifu alipofundisha maana ya sabato hakuacha sabato ovyo. Maana watu wengi hawajui Kiswahili wanaposema sikukuu. Sisi nitumie Kiswahili akose sherehe wala karamu. Ndatumia akose Francais tu wataelewa Wakongomani juu Swahili na tushindaka. Juu Swahili Watanzania ndio wanasikiaka sana. Tunaposema karamu wala sikukuu, kwa lugha zenyewe tunazoea hapa tunasemaka fete. Hapo pale ndio mtanielewa mzuri sana. Wakati Mungu anapanga kitu anaita sherehe sikukuu, zile sikukuu amezipanga kwa kanisa lake ili ziweke utofauti kati ya wana wa Mungu na wana wa shetani. Haleluya.
Amen.
Na sasa sikukuu yaani fete kwa machache ni furaha, ni kukula,
Ndio.
kwa machache ni furaha ya kukunywa na kukula. Hapana kukula tu. Kuna watu wanasoma Biblia mzuri. Mhubiri anasema utakachotosha duniani ni kula na kunywa. Biblia inasema wazi. Inasema utakachotosha duniani ni kula na kufanya nini? Mungu akapanga sherehe ambazo Roho Mtakatifu anapaswa kufundisha kanisa. Sasa Mungu mwenyewe peke yake kwa sherehe ya kwanza akapanga akasema hivi, ninapowapa Sabato, siku ya Sabato ni siku ya kukula, ni siku ya kukunywa, ni siku ya raha, ni siku takatifu. Lakini watu wengi wanaima watu chakula kisema hutakula kwangu, mambo ni Sabato.
Ile ni bongo. Nikudanganya.
Hey! Watu wengi wanafika kwa unakufa njaa na nakwambia ni nini? Sabato haiko kwako. Unifuate vizuri sana.
Haiko.
Na kuna wengine wamesoma Biblia wanasema kwa nini ng'ombe wala nguruwe wala mbuzi wanakwenda kula majani siku ya Sabato? Unapoona mchungaji anachunga mbuzi wala anachunga kondoo, mbinguni hawahesabie dhambi.
Ndio.
Ile ng'ombe hailimi, ile mbuzi hailimi, iko inafanya kazi ya tumbo.
Ndio.
Si? Ile ni
Uelewe Biblia mzuri sana. Kwa nini wachungaji hawahesabiliwe dhambi wanapochunga ng'ombe kwa Sabato?
inafanya kazi ya tumbo.
Haleluya!
Amen.
Ng'ombe hailime, nguruwe hailime, mbuzi halime, anatumika nini?
Hapana. Kazi ya tumbo.
Kazi ya nini?
Ya tumbo.
Haleluya!
Amen.
Ndani ya Sabato, msomaji atusomee, Mungu alipoweka Sabato akasema sasa shughuli zote za siku ya kwanza, shughuli zote za siku ya pili mpaka siku ya sita, zile shughuli zote raha yake ni Sabato. Sio kama unanifuata.
Ndio.
Haleluya! Shughuli ya siku sita raha yake, raha yake,
Sabato ni Sabato.
sijui kama unanifuata. Mungu anasema siku ya kwanza nitawapatia mkate moja, siku ya pili ni mkate moja, siku ya tatu ni mkate moja, lakini Sabato ikafika nitafanya fwa.
Ndio.
Tusome Kutoka, elewa maana ya sikukuu. Watu wengi wanaposoma Biblia wanapenda kinyume na jinsi Mungu ameagiza. Kutoka tusomee tusikilize, inasema namna gani? 16 anazungumza maneno mazuri hapo kuhusu Roho Mtakatifu anaongoza kanisa. Inaomba tujue kama Pentekoste ilifanyika namna gani na nini itakachofanyika sasa ndani ya sikukuu hizi ambazo Mungu ametuamulia kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Haya, msomaji, soma tusikilize. Anzia hapo 20, 19, 16, 19 anasema namna gani?
17:19
16, 19 Kutoka.
inakuja ikisema, tutasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Musa akawaambia, mtu awaye yote akisaza hata asubuhi, lakini hamukusikiliza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa mavundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita, akaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa makutano wakaenda wakamwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana.
Amen. Na Bwana akubariki sana. Biblia inasema ya kwamba Musa anamwambia waokote watu wote wafanye pishi mbili, na zile pishi mbili wanapozifanya wataziandaa, maana ni siku ya sita. Maana siku ya kwanza kukakuja vitu wakakwenda kulokota kwa ulafi, maandiko inasema vikaoza. Vikafanya nini? Sababu haiko siku ya ngapi? Haiko siku ya Sabato. Maandiko inasema waliolokota siku ya nne vya mingi vilioza, waliolokota siku ya tano vya mingi vilioza. Lakini kwa sababu Sabato ni takatifu ya nani? Siku ya sita akakota mingi mara mbili, hakufanya nini? Ikapambazuka siku ya kwanza, maandiko inasema ndipo akakwenda kulokota mara tena. Musa akamwambia kuleni hii kwa maana leo ni Sabato.
Ni Sabato ya Bwana.
Sabato ni kukula, haiko kukula. Sabato ni fete, haiko fete.
Ni pete, ni raha.
Haleluya.
Amen.
Ni fete, haiko fete.
Pete.
Yesu alizozana na Mafarisayo akawaambia, kwa nini mnakataa niponeshe huyu mtu ijapokuwa nyewe mnakushaka ng'ombe zenu siku ya ngapi? Na inapoanguka ndani ya shimo ninyi mnaitosha. Napenda uelewe ya kwamba fete yote, sikukuu yote, maana yake ni kiroho pia kimwili.
Ndio.
Na kinachotangulia ni nini?
Ni mwili.
Hapana, usema sema roho, hapana. Basi kusudi kwa Mkristo, sio ndio tulikuanza. Baba yako na mama yako walikuzalaka.
Ndio.
Ki? Na sisi tukakufundisha message ki?
Kimwili.
Nini ilianza sasa?
Kiroho. Kimwili.
Soma tena kitabu cha Mwanzo. Mungu akafinyanga udongo akasimamisha sanamu ya mtu ikisimama mbele yake, ilikuwa udongo.
Udongo.
Mara ya pili Mungu akafanya nini?
Akatia pumzi.
Nini ilianza?
Mwili.
Inayoanza ni mwili, roho inafanya nini? Ndio maana ukaanza kiroho, unabomoa mwili, utajikuta wewe peke tena hauko.
Inafuata. Utaanguka. Utaanguka.
Sababu roho anakaa ndani ya mwili. Tunasoma mbele kidogo, neno liko wazi, nasema sikukuu Roho Mtakatifu akafunua kama Sabato ni kuandaa kinywaji, unaandaa vyakula ili wageni na watoto, Sabato iwe furaha. Na mmoja katika kwako abarikiwe, aseme ya kwamba leo ni Sabato, sababu Sabato wanaandaa siku ya sita vinywaji, mavazi, chakula chochote, ili Sabato iwe siku ya raha. Haleluya.
Amina.
Tutasoma.
Kuna mambo mengi mitume hawakufanya wakati walikuwa na Yesu, lakini alipoondoka Roho akawafunulia maneno mengi.
Mambo yote.
Maandiko inasema wazi ya kwamba wangepaswa toka ndani ya Sabato, wanaelewa ya kwamba tena kuna siku nyingine ya kufuata ambayo Biblia inasema ya kwamba iliitwa Pasaka, ambayo watu wamoja niliona wanapiga magoti wanasema walikuwa na kiburi, hawakushiriki Pasaka. Sasa na siku ya Pasaka ndiyo kukula damu na mwili, na ile damu inakusamehe dhambi. Sasa unaziwakiana na Pasaka ni siku moja, inaisha tu mwezi moja. Na maandiko inasema asiyeshiriki Pasaka akatiliwe ndani ya Israeli na achukue dhambi zake mwenyewe, kwa maana hakupenda upatanisho wa damu wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya! Na Waebrania inasema pasipo kumwagika damu hakuna msamaha wa nini?
Amen. Hakuna msamaha ya dhambi. Ya dhambi.
Haleluya!
Amen.
Biblia inatuambia wazi Pasaka ni sherehe ya pili.
Ndiyo.
Tuulize sasa maandiko, eske Pasaka naye ni sharti kuiandaa na vyakula?
Ndiyo.
Tusomee jinsi wanasema pale Kumbukumbu, pale Mambo ya Nyakati ya Pili, hapo ndipo tuharikishe Mambo ya Nyakati ya Pili. Roho Mtakatifu alifunua wazi kama ikiwa tunaishi duniani, inaomba Roho tufunulie jinsi kanisa itatembea na jinsi wa Kristo wanapaswa kuishi ndani ya Ukristo, na Roho afunulie mitume jinsi kanisa la jioni itatembea na neno, tena tembea na wakati. Mambo ya Nyakati 35, kama ulishafika pale msomaji, utuambie ni nini ambapo Mungu anazungumza nasi ndani ya andiko hili. Anasema namna gani? Tufungulie 35, anzia mstari wa 7, inasema namna gani? Mambo ya Nyakati ya Pili 35 mstari wa 7 inazungumza nini?
Inakuja ikisema, tena Yoshua akawapa wana wa watu matoleo ya makundi, wana kondoo na wana mbuzi, yote yawe kwa ajili ya matoleo ya Pasaka.
Ndio.
Wote waliokuwako wakipata 30,000 na ng'ombe 3,000. Hao walitoka katika mali za mfalme. Na wakuu wake wakawapa watu na makuhani na Walawi matoleo ya hiari. Hilkia na wana wa Yehieli wakubwa wa nyumba ya Mungu wakawapa makuhani kuwa matoleo ya Pasaka wana kondoo 2,600 na ng'ombe 300. Konania naye na Shemaya na Nethaneli ndugu zake na Hashabia na Yeieli na Yozabadi wakuu wa Walawi wakawapa Walawi kuwa matoleo ya Pasaka wana kondoo 5,000 na ng'ombe 500.
Bwana tubariki.
Amen.
Maze Yoasi aha abantu bari bari aho ngaho bose, abana b'intama n'ab'ihene n'ibihumbi byo mu bitambo bya Pasika. Umubare wabyo wari inzovu 5 n'amapfizi 3000. Ibyo byose byavuye mu matungo y'umwami gusa. Kandi n'abatware be baha abantu n'abatambyi n'Abalewi ibyo gutamba, babitangana umutima ukunze cyane. Hilukiya na Zekariya na Yehiyeli abatware b'inzu y'Imana baha abatambyi ibyo gutamba nk'ibitambo bya Pasika, intama 5000 n'inka 300.
Amen.
Hiyo niyo bitaga iminsi mikuru.
Yego.
Wakati tunasema Sabato, tunaeleza habari ya Pasaka. Pasaka ni wakati wa watu wote, watajiri, wa maskini, wanaleta ng'ombe, wanaleta mbuzi. Maandiko inasema watu wanakula na vinasalia.
Ndiyo. Amen. Nini kweli?
Lakini unakutana kupasaka watu wanakamata deni. Haiko maandiko.
Hapana.
Haiko maandiko. Paulo anaandikia Wakorintho anasema nimefika ndani ya makusanyiko yenu, nimekutana wamoja wamelewa. Sababu wadiakoni walifanya upendeleo wakapatia wamoja, wengine wakawaacha.
Amen.
Maandiko yanasema walitoa ng'ombe 3,000, wengine ng'ombe 5,000, asema wakapatia makuhani ili kazi ya Mungu isonge wapi?
Songe mbele.
Hii ilikuwa ni maandalizi ya sikukuu ya Pasaka, ambapo maandiko yanatuambia kwamba siku ya Pasaka wangepaswa fanya damu na hiyo mkate. Na sasa kwetu sisi ni damu ya Kristo, lakini ndani ya hiyo damu tunakuwa na sherehe, tunakuwa na fete, tunakuwa na upendo, tunakuwa na raha. Maandiko yanasema walijitoa vitu vingi kwa ajili ya sikukuu hiyo, ili sikukuu ya Pasaka iwe na raha na watukuze Mungu kupitia mali zao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini leo tunapofanya Pasaka unajikuta ni vita kabambi, ng'ombe 3,000, mbuzi 5,000. Maandiko haya yote yanapotea, sababu maandiko watu hawajue tena sikukuu za Mungu. Kile kiliacha Mungu analeta sikukuu zake tatu ni kusema hii Akatoa 3,000 akapatia makuhani. Haleluya. Akapatia Walawi ili waongoze kazi. Aseme Walawi wanatumikia Israeli kazi kadiri Mungu alitoa kwa ile uwezo. Haleluya. Lakini leo sasa watu wengi ndani ya imani, Roho Mtakatifu tena haongoze. Watu wengi wamechoka kuongozwa na Roho Mtakatifu, sababu Yesu akasema maneno ninayowaambia ndiyo Roho. Neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Wengine wanasema nikifanya hivi tu pale nimekuwa ndani ya Roho. Neno ikasomeka, ile haiko Roho. Mimi ninachunga tu nioneshwe ule ndio Roho Mtakatifu. Tusome Yohana anasema namna gani? Neno la Mungu ndiyo Roho. Haleluya.